Rais William Ruto amewataka Wakenya kujivunia hatua zilizowekezwa na serikali ili kuimarisha maisha yao badala ya kulalamikia ugumu wa maisha, kwani wanapaswa kutumia manufaa ya miradi kama vile kilimo ili kujiinua kiuchumi. Akizungumza kwenye kaunti ya Mombasa alipohudhuria ibada ya shukrani akiwa na viongozi wa madhehebu mbalimbali, Rais amefafanua kuwa sehemu za bandari ya Mombasa na Lamu hazitabinafsishwa.
Akielekea kumaliza ziara yake ya kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo katika ukanda wa Pwani, Rais William Ruto amedokeza kuwa mipango ya serikali yake katika kuimarisha maisha ya Wakenya inachukua mkondo mwafaka na kuwa kinachosalia ni mchango wa Wakenya ili kuifanikisha.
Mkenya ni lazima ujihusishe na ujipange na miradi haya. Tuko na miradi ya uvuvi, tuko na miradi ya kilimo, tuko na miradi ya bandari, tuko na miradi ya masomo. Ujipange na sekta moja ndio uweze kutoa mchango wako, aidha kwa kufanya kazi, kwa kufanya biashara, kwa sababu Kenya kusonga mbele itagharimu kila Mkenya kutoa mchango wake.
Rais Ruto anajivunia miradi inayoendelea kuzinduliwa katika vitengo vya serikali za kaunti, akitaja kuwa ni nafasi mwafaka za ajira na kuwawezesha Wakenya kupata mapato. Wakati huo huo, akiwataka wananchi kuwa wachapakazi na kuasi kulalamikia gharama ya juu ya maisha, hali inayokumba ulimwengu mzima.
Najua kuna watu mashujaa wa kulalamika, hii haijafanyika, ile haijafanyika, hii bado, na wewe hakuna mahali umechangia.
Akirejelea uchaguzi uliopita, Rais Ruto amesema kuwa yeye kama rais atafanya kazi kwa kushirikiana na viongozi wote serikalini bila kubagua chama wala miungano ya kisiasa. Akizungumza akiwa Mombasa alipohudhuria ibada ya shukrani katika uwanja wa Mama Ngina, amefafanua kuwa baadhi ya sehemu za bandari ya Mombasa na Lamu hazitabinafsishwa bali kukabidhiwa wawekezaji binafsi kwa muda fulani ili kuleta maendeleo na kuimarisha bandari za taifa kwa kuunganisha huduma zake na maeneo mengine hapa nchini.
Yale mpango ya zamani ya privatization na kubinafsisha port haitafanyika chini ya uongozi ya serikali mimi naongoza. Lakini kurudisha port operations peke yake hapa haitoshi. We need a whole port development plan, na ndio sababu tumetangaza vile tutakuwa na concession ya muda ambaye watu wataleta investment zao. Tumetangaza vile vile tutajumuisha port yetu ya Mombasa, transport logistics na special economic zone.
Viongozi wa kaunti za Pwani wakiongozwa na gavana wa Mombasa walikuwa wamepinga hatua ya ubinafsishaji wa bandari kwa kukosa kushauriwa hapo awali, huku wakitaka mgao wao kutoka kwa rasilimali za bandari iwapo ubinafsishaji ungefanyika. Rais Ruto atakamilisha ziara yake ya ukanda wa Pwani baada ya kuzindua miradi tofauti kwenye kaunti ya Kwale na kaunti ya Kilifi hapo kesho. Paul Muniru, runinga ya TV47, Mombasa.